Suratu Sad aya ya 55. Hadha, pamoja na haya tuliowataja huko nyuma, wa inna litaghina, na hakika kwa wale wanaovuka mipaka, la sharra maabin, wana mabaya kweli marejeo. Yani kawaida ya Qur'ani inapotaja habari za watu wema na matokeo yake, huwa inataja pia kwa upande wa pili habari za watu wabaya na matokeo yake, na kinyume chake ikitaja habari za watu wabaya na matokeo yake, huwa inataja kwa upande wa pili na habari za watu wema na matokeo yake. Ndio mara nyingi, ingawa si mara zote, unaweza kufika mahala ukakuta tu yametajwa mambo ya watu wema alafu watu wabaya hakutajwa, na kinyume chake ukakuta ametajwa watu wabaya tu na wema hajatajwa. Lakini mara nyingi anachezesha winga zote mbili, winga ya kulia na winga ya kushoto, anawapa pasi wote ili aoneshe kwamba mambo haya yanakwenda kwa balance. Haonei mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaonesha ukitenda mema utakutana na malipo mema, na ukitenda maovu utakutana na malipo ya uovu wako. Kwa hivyo sasa anageuza upande wa pili kusema hadha, pamoja na haya yaliyotajwa kwa watu wema na malipo yao, wa inna litaghina, na hakika kwa wale wanaovuka mipaka, wanaotovukwa, wanaofurika, wanaofurutu ada katika kufanya madhambi. Ni tagha, kitu kilichozidi mpaka. Inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, hakika sisi yalipofurika maji tulikubebeni katika kile kinachotembea ambayo ni jahazi ya Nuhu. Sababu maji yalizidi kiwango, ndio tagha. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, yeye amevuka mpaka, amefoka, amefurika, kazidi kiwango. Sasa ubaya hauvumiliki tena anaoufanya yeye, kafurutu ada. Na kwenye suratu An-Naba ya Amma imetajwa vile taghina. Kwa hivyo wa inna litaghina, na hakika kwa wale wanaofurutu ada, wanaofanya dhambi wakapita mpaka, ikawa tena hata huruma ya Mwenyezi Mungu haiwezi kufanya kazi kwao. Basi la sharra maabin, kweli wana mabaya ya marejeo. Huko wanakokwenda watakwenda kubaya sana, na Mwenyezi Mungu anakuita marejeo, maana watu wote wanarudi kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, sisi ni wa Mungu na kwake tunarejea. Imekuwa kama huku tulikuja kutembea tu, halafu tutarudi tena tulikotoka. Lakini tunajisahau, tunadhani hapa ndo tumeshafika, kumbe hapa tumekuja tu, tutarudi huko tulikotoka. Kwa sababu kasema inna lillahi, katika kufa ndo sunna yake kusema inna lillahi, kama ilivyokuja kwenye aya, sisi ni wa Mungu, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake tunarudi. Kurudi maana tulitoka huko huko, ndio maana kurudi. Kwani mtu akiambiwa karudi, si maana yake alitoka huko huko anakorudi. Basi marejeo mabaya watakuwa nayo. La sharra maabin, watakuwa kweli wana mabaya marejeo. Aya ya 55 sasa inaanza, anayataja marejeo mabaya ni kitu gani? Jahannama, ndio ile jahannam, ndio sharra maabin. Na hapa wanasema badal, badalul kulli minal kulli, watu wa nahwu. Ndio maana hii jahannama imepata fatha kufuata ile sharra, la sharra maabin jahannama. Kweli mabaya marejeo, marejeo yenyewe ni yepi yaliokuwa mabaya? Jahannam, fukuto, moto unaowaka joto lake peke yake likaunguza kabla hujaufikia moto wenyewe. Kwa hivyo ni moto mkali haujapata kutokea katika ulimwengu. Jahannama hiyo anaitema jahannam. Yaslaunaha, wataingia hiyo jahannam. Yaslaunaha, wataingia, sio kwamba wataiona kama vile kwenye television, kwenye screen, kwenye kioo tu basi, wataingia. Yaslaunaha, hiyo jahannam. Fabisa almihad, basi ubaya wa maandalizi waliojiandalia wenyewe huko duniani kwa vitendo vyao, wamefanya maandalizi mabaya. Mihadi ni tandiko na pia maandalizi. Fabisa almihad, basi ubaya wa maandalizi waliofanya wao wenyewe hapa duniani.
Ndio wakati mwingine tunasema mzazi kawaandaa vibaya watoto kwa sababu hakuwapa elimu inayoweza kuwaongoza katika dunia hii wakaishi vizuri, kawaandaa vibaya. Na wakati mwingine tunasema kawaandaa vizuri, ingawa tena mambo ya watoto wakati mwingine ni kutia mkono kizani. Unaweza kuandaa vizuri wakaja wabaya, unaweza usiandae vizuri wakaja wazuri, wakati mwingine yanakuja ya kubahatisha, lakini ni bora tu ujitahidi kuandaa vizuri, likitokea liwe limetoka nje ya uwezo wako. Sasa fabisa almihadi, basi mabaya maandalizi walioyafanya, wamejipanga vibaya huko duniani, matokeo yake wapata matokeo mabaya akhera. Hadha, pamoja na haya tuliyosema, faliyadhuquhu, basi na waionje, waionje adhabu. Dhamiri hapa inarudi kwenye adhabu, faliyadhuqul adhaba, na waionje adhabu. Lakini aliposema jahannama, kwamba hii jahannam ishaonesha kuwa jahannam ni mahala pa adhabu. Kwa hivyo adhabu haikutajwa kwa jina, lakini dhamiri inarudi kwenye almaana almafhum min jahannama. Faliyadhuquhu ay faliyadhuqul adhaba. Ni sawa sawa nawe kusema basi tulikwenda harusini tukala bwana. Kwani mkenda harusini lazima mle? Lakini kawaida harusi inapoandaliwa hapawi na chakula. Kwa hivyo uliposema harusi, maana ya chakula ilishaingia katika neno harusi. Ndio kusema tukala. Mkala nini? Chakula kilichoandaliwa kwenye hiyo harusi. Wala hukukisema. Tumeelewana vizuri hapo? Akatoa pochi mfukoni, basi akanipa shilingi 10,000. Kwani ulisema akatoa pesa? Si umesema akatoa pochi? Lakini kawaida pochi inakuwa na nini? Kwa hivyo si lazima akatoa pochi yenye pesa, akatoa shilingi 10,000. Kisha kusema akatoa pochi, maana pesa ishaingia ndani ya neno pochi. Kwa hivyo aliposema jahannama, adhabu, neno adhabu lishaingia katika maana ya neno jahannam. Umekaa penye kahawa, bwana nipe kikombe kimoja, akakupa kikombe, unakunywa. Kwani wewe umemwambia nipe kahawa, umemwambia nipe kikombe? Lakini kwa desturi hakupi kikombe kitupu, atakupa kikombe na kahawa. Kwa hivyo ukisema jahannama, maana na adhabu imo. Hadha, basi pamoja na haya, faliyadhuquhu, na waionje hiyo adhabu iliyomo ndani ya jahannam. Nikwambie ni Qurani ni kitabu ambacho kina lugha nzito sana, na kama hujawa na uwezo mkubwa katika lugha ya Kiarabu, tafsiri ya Qurani utaipeleka peleka tu, lakini sehemu nyingi utakuwa huna uwezo wa kuzijengea hoja na kuzifafanua. Tumefahamiana? Na Kiarabu si cha kuzungumza tu, na fani zake, nahwu, sarfu, balagha usijue. Sasa hao watu wetu waliokuja sasa ndio wanazidharau zile fani. Matokeo ya kudharau fani, wanakuwa wabovu katika kutoa maelezo kwenye tafsiri, na mkiwaendekeza wataleta athari kubwa huko mbele. Lakini mkiwachukulia kuwa hawapo na wao wanasema, wana haki ya kusema, basi mkaendelea na yenu, mtasalimika. Lakini ikiwa kila kiingiacho mjini nyie mnakibeba tu, mtafika mahala mtajikuta mmerudi nyuma miaka 50. Mambo mliojenga kwa miaka 50 mmeyabomoa yote ndani ya miaka 10 tu. Ni kutahadhari juu ya kila jambo linalokuja na kusimama kwenye hoja. Basi faliyadhuqu, na waionje hiyo adhabu. Hamimun wa ghassaq, ambao ni maji ya moto na usaha. Neno ghassaqi limekuwa na tafsiri mbili, wako walio tafsiri usaha na wako walio tafsiri tope zilizovunda. Na mimi napendelea zaidi kutafsiri tope zilizovunda, maji ya moto na tope zilizovunda, kwa sababu neno ghasaka katika lugha ya Kiarabu manake ni kiza. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi laili, totoro la usiku. Usaha haui wa kiza, unakuwa rangi ya njano au rangi nyeupe, lakini tope zilizovunda zinakuwa za rangi ya kiza. Kwa hivyo maana iliyo karibu ni kutafsiri tope kuliko kutafsiri nini? Usaha. Lakini pia huku hakuna damu, kuna maji ya moto hapa. Sasa maji ya moto Ni kitu kinachokera, japokuwa ni maji, kikiingia mwilini kitakukera. Si utataka kilichopoa? Sasa kilichopoa utapewa tope, nazo zinakera japokuwa zimepoa. Maanake huna raha katika hali ya joto wala huna raha katika hali ya baridi. Na hii ndio maana nayounga mkono. Sisemi kwamba hakuna tafsiri nyingine, tuelewane vizuri hapo, kwamba wako wale wakwenda vinginevyo, lakini mimi nasema hivi ndio ninavyounga mkono katika tafsiri. Na hapa ni uhuru, anayetaka atachukua tafsiri nyingine, hatugombani sana katika hayo, tunaelimisha tu, alafu msikilizaji na mwanafunzi atapima aone kwamba hili lilosema na shekhe huyu ndio lina uzito kuliko la huyu au kinyume chake, bila ya kudharau. Hamimun wa ghassaq, maji yanayopwaga yanayochemka ya moto na tope zilizovunda, ndio vitu ambavyo watavipata humo ndani ya Jahannam. Na kwa sababu Jahannam tayari ni fukuto, ni joto la hali ya juu, kwa hivyo yale maji ya moto na joto lilopo yatakera sana. Lakini ukitaka kupooza na ubaridi utakuta na tope zilizovunda, nazo zina kero jengine. Alimradi wewe uchague kunyoa au kusuka, au uchague jicho lipi liwe chongo na lipi libaki linaona, lakini lazima moja likukute. Wa akharu, na nyingine adhabu, min shaklihi, katika aina yake, azwajun, namna mbalimbali, na nyingine katika aina ya adhabu namna mbali mbalimbali. Azwaj maana yake ni vitu mbalimbali, pea. Tumesema zauji inakuja kwa maana mke, zauji inakuja kwa maana mume, zauji inakuja kwa maana aina. Umeona hapa azwaju maana yake si mke na mume, tofauti na aya ya Sura Nisa iliyosema walakum nisfu ma taraka azwajukum, kule ni mke na mume. Azwaju maana yake pea, aina mbalimbali. Wazawajnahum bihurin ain, tutawaambatanisha na mahurul ain. Hata ukitafsiri tutawaoanisha sawa tu, kwa sababu inategemea mahala lilipokaa neno. Wa akharu, na adhabu nyingine, min shaklihi, ya aina yake, azwajun, namna mbalimbali. Uvundo, nyama zinazotoka mafunza, kula vinyesi kama ilipokuja min nahri alghauta, katika mto wa kunya, ni mto wa mavi, watu wanywe. Alimradi mateso, adhabu, kinyaa, shida, dhiki, vyote vitakuwa ndani ya Jahannam. Hadha faujun, ili ni kundi. Faujun ni kundi. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Afwaja, faujun kundi, afwajun makundi. Hadha faujun, hili ni kundi, muqtahimun ma'akum, linasongamana pamoja na nyinyi. Litakuja kundi liingie lilete msongamano mkubwa, na hilo nalo jambo jingine linaloonyesha kwa Jahannam itakuwa na dhiki, kwa sababu hapatoshi. Msongamano, pa kuweka mguu huna, ukinyanyua wewe mguu mmoja mwenzako kakanyaga, wako unachechemea, kiguru cheche cheche cheche, mwenye donda tumtoneshe, mwenye jipu tumtumbue, huna pa kukanyaga. Msongamano mkubwa, zogo humo ndani, joto, tafrani, njaa, dhiki, maudhi. Ili ni kundi linasongamana pamoja na nyinyi. Wale waliomo ndani, likija kundi jingine kuingia, watasema la marhaban bihim, hawana kukaribishwa hawa, hatuwakaribishi, hatuambii karibuni, marhaba, hamna cha marhaba, hakuna kupokeana, hakuna kushangiliana, hakuna kukaribishana. Dhiki mnakuja kutuongezea, mnakuja kufanya nini huku? Sisi tuna shida na nyinyi mnatuongezea matatizo. Inafanana na mtu hali yake ya kiuchumi mbaya, hicho chakula chake anachopika nyumbani kidogo, halafu anaambiwa na dada yake kaachwa na wanawe wote wanakuja kukaa hapo. La marhaban bihim. Unakuwa huwezi tu kumfukuza akasema sasa huyu anakuja kuletea tafrani, mie mwenyewe na mke wangu havitutoshi hapa na watoto, alafu yeye keshaachwa, baba ndo keshakufa, mama hayupo, sijui nani anakuja kukaa hapa na mitoto yake.
Utajidai kunyamaza nyamaza kwa sababu ndo dada yako, unaona haya, lakini mkeo atasema wifi, hapa ni siku tatu tu, utafute pa kwenda. La marhaban bihim, hakuna kukaribishwa. Dhiki, halafu wanakuja wengine kukuongezeeni dhiki iliyopo. La marhaban bihim, hakuna kukaribishwa kwao. Kasema innahum salu nari, hakika wao ni wenye kuingia moto. Mwenyezi Mungu anasema wakaribishwe wasikaribishwe, lakini motoni wataingia. Kwani unafikiri ule moto unataka kibali cha aliyemo kumkaribisha mwenzake? Kwani kule gerezani wale wafungwa wanapewa ruhusa ya kusema sasa ondoka we, wanashindiliwa tu, hayo ni yao. Hakika wao ni wenye kuingia moto. Innahum salu nar, hakika wao ni wenye kuingia nini? Kuingia moto. Qalu, watasema wale wanaoingia, bal antum, lakini nyinyi, la marhaban bikum, hamna kukaribishwa, sio sisi. Wanawajibu. Unajua yale majibizano yanakuwa hata hayana faida, ni swala la ugomvi tu. Ukifika ugomvi, mtu anaweza akasema lolote likiwa lina mantiki, halina mantiki, lina faida, halina faida. We nani asokujua we? We ufanywe nini katika dunia iwe? Kila kitu umepata we, hujaendelea, mpumbavu mmoja. Wala huna hoja yote kusema kapata kila kitu. Ni mahasira tu unajisemea. Wakati wa ugomvi watu wanatupiana maneno yalikuwa hayana mantiki, kwa sababu wakati wa hasira busara yote inapotea, mnajisemea tu. Kwa hivyo nao wanasema bal antum, lakini nyinyi, la marhaban bikum, hakuna kukaribishwa kwenu. Kwa nini? Kwa sababu antum qaddamtumuhu lana, nyinyi mmetutangulia kwenye hii adhabu kuliko sisi, hamkukaribishwa. Tena nyinyi mnajipa kelele cha kusema sisi hatukaribishwi nini? Nyinyi ndio mlioingia humu bila kukaribishwa. Sasa sisi kama tulikaribishwa tunakosa gani? Ikiwa nyinyi mmetangulia bila kukaribishwa, na sisi tunakuja hivyo hivyo kama mlivyoingia nyinyi. Umeona maneno yao haya? Bal antum la marhaban bikum, lakini nyinyi hakuna kukaribishwa kwenu, kwa sababu antum qaddamtumuhu lana, nyinyi mmetutangulia kwenye hii adhabu. Kwa hivyo msiokaribishwa ni nyie, sisi tunakuja kukufuateni nyinyi tu, nyinyi ndio watu wa mwanzo. Ni kweli. Hebu itizameni katika shughuli itifaki. Ikiwa mtu kaalika watu harusi, wale wa mwanzo akawapokea, tena wale wengine si wanaingia kukaa tu? Kwani wengine wakuja la pili lazima wapokee wote? Sikishawapokea wale, karibuni kaeni, waishakaa tena, kila anayekuja anakuja kukaa tu. Sasa kama wale wa mwanzo hawakupokewa vizuri, tena wa pili wanapokewa vipi? Kwa sababu mapokezi yanaweza kufanyika mara moja tu, tena waliochelewa wote wanaingia tu. Mambo ya itifaki na diplomasia, lakini yanaonesha wazi kuwa watu watalumbana huko huko motoni, tofauti na peponi kwenye bashasha na roho nzuri na watu kukaribishana, kupendana. Huku ni matafrani moja kwa moja. Bal antum la marhaban bikum, bali nyinyi ndio hamna ukaribisho. Antum qaddamtumuhu lana, nyinyi ndio mmeitangulia adhabu kwetu sisi. Fabisa alqarar, basi Mwenyezi Mungu anasema ubaya ulioje wa kituo hichi. Kituo kibaya sana, hakuna bashasha, hakuna uchangamfu, kila mmoja anamuona mwenzake mkorofi, tafrani, hakuna raha. Fabisa alqarar, basi ubaya wa kituo hichi kwenda mtu akakaa humo, baya sana, matuamo mabaya sana haya ya kwenda mtu akatulia hapo, hapana raha. Haya, baada ya hayo yanaonekana kuwa ndio ya mwanzo mwanzo katika moto, yanaendelea mambo humo motoni. Waqalu, bila wawe, qalu, wakasema, rabbana, mola wetu, man qaddama lana hadha, wanaongeza wale walioingia mwisho, aliyetutangulia kwetu katika jambo hili la kuingia motoni, fazidhu adhaban dhifa, muongezee adhabu maradufu, mara mbili yake, finari, motoni, kwa sababu yeye ndio mtangulizi, ndio kinara. Wanaomba dua huku duniani hawakuomba, walikuwa makafiri wakubwa na nini, hapa wanaomba. Qalu, watasema rabbana, mola wetu, man qaddama lana hadha, aliyetutangulia sisi kwa hili la kuingia motoni, fazidhu, muongezee adhaban, adhabu dhifan, mara mbili yake kuliko tu sisi, minan nari, katika moto, maradufu, finari, katika moto, yeye apate mara mbili kwa sababu ndio katangulia.
Lakini haya ndio yale tunasema maneno ya hasira, maneno ya uchungu, ambayo pia Mwenyezi Mungu wala hatoyazingatia. Nasema uache wagombane tu. Kugombana kwenyewe ni sehemu ya adhabu. Na kwa unafikiri wewe na mkeo, ikiwa Mungu kawapa mtihani wa umaskini, vitoweo havitoshi, vyakula havitoshi, umeme na maji mnadaiwa, kodi mnadaiwa, ada za shule hamlipi, halafu ikawa na mnagombana, huoni kama kule kugombana itakuwa adhabu ya ziada? Basi ile peke yake ni adhabu, halafu na huu ugomvi na hapakaliki tafrani. Ndio kamkuta mtu anacheza bao la soo mpaka saa 6 usiku, anakaa kijiweni anapiga stori karata, akiingia anaingia kama mbwa koko chui, anajibwaga, pengine alala kwenye kochi ukumbini, ataketa kumwamsha mama watoto. Mnadi sala anachelewa kuamka kuliko yeye. Yule wa sala sala wal muslimina sala, yule anachelewa kuamka, yeye keshaamka zamani, atafuta namna kutoka. Hata kizogo. Siku akipata ndo utamwona anarudi nyumbani sasa, mabega yanacheza. Ana mkungu wa ndizi, ana samaki. Leo anajua akifika, bwana leo umekuja na kitu, sitaki ugomvi, kapike. Adhabu ile ya ziada, hamna kitu, mnateseka, hamna maelewano, maneno mabaya. Zina hii nayo. Qalu, wakasema, rabbana, mola wetu, man qaddama lana hadha, aliyetutangulia sisi kwa hili, fazidu adhaban, muongezee mateso, dhifan, maradufu, finari, katika moto huu, kwa sababu katutangulia kwenye jambo hili. Kama vile wanamuomba Mungu afanye mambo kwa wanavyotaka wao ili wakomoe. Mnaona nyinyi mnaadhibiwa mara mbili, sisi tuna nafuu huku. Kuna nafuu gani adhabu? Waqalu, na watasema, ma lana, tuna nini sisi, la nara rijalan, hatuwaoni wanaume, manake watu, kunna, tulikuwa na uduhum, tunawahesabu, min al-ashrari, katika watu wa shari, watu wabaya, mbona humu hatuwaoni? Yani washaingia motoni, wanatizama mle, kuna mtu akasema yule finari jahannam SALUM MSABAH, yule finari jahannam. Sasa wanamtafuta hawamuoni. Si mbona tusema yule wa motoni, mbona hayumo motoni huu? Sijui umenielewa? Maana inaonekana huku duniani kuna watu wamejipa fikra ya kuwaingiza watu motoni kwa mawazo yao. Sasa Mungu atawasuta siku ya Kiyama kwa macho yao tu, wasiwaone motoni wale watu ambao wao wamewatumbukiza kwa fikra zao katika moto, hawamo. Waqalu, na watasema, ma lana, tuna nini sisi, au mbona sisi, la nara, unaweza kutumia hiyo mbona sisi, la nara rijalan, hatuwaoni watu, kunna, tulikuwa kule duniani, na udduhum, tunawahesabu watu hao, milal ashrari, katika watu wa shari, watu wabaya, tukidhani watakuwa, mbona hatuwaoni? Na hili linatuthibitishia kuwa binadamu si atakayehukumu nani aingie motoni na nani aingie pepo. Sisi juu yetu ni husnu dhanni, dhana njema tu. Kwa sababu nadhani yule atakuwa mtu wa peponi inshallah. Nadhani huyu kwa anavyofanya Mungu haridhiki naye. Yani tusifike mahala tukaamua sana, kwa sababu haya yote mwisho wake anayajua nani? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kumwona mtu mwema ukaenda ukashangaa kule, huyu akitusalisha na mahutuba na maneno na kila kitu na mawaidha, kumbe yuko upande huu, toba. Na mengine unasema huyu nilikuwa namuona mimi hana maana yote, jitu la motoni, kaka upande huu mashallah. Kwa hivyo tufike mahala tuseme, tutoe mawaidha, tufundishe, lakini tusiamue kwamba huyu ni wa peponi, huyu ni wa motoni. Hayo tumwachie mwenyewe Jalla Jalla waala. Basi Mwenyezi Mungu anasema attakhadhnahum sikhriyan, je, tumewafanyia mzaha? Kwani tumewafanyia mzaha hawa? Yani wanadhani Mungu huku duniani labda kawafanyia mzaha, ya kwamba wengine atawatia motoni alafu atakuja kugeuza huko. Attakhadhnahum sikhriyan, je, tumewafanyia maskhara, tumewafanyia mzaha? Amzaghat anhumul absaru, au yamepotoka kwao maono, hawakuona vizuri mambo.
Hii ama hapa inakuja kwa maana ya bal, ikitafsiriwa attakhadhnahum sikhriyan bal zaghat anhumul absar. Je, tumewafanyia mzaha? Hapana, yamewapotoa maono yao, waliona vibaya kule duniani, hawakuangalia vizuri mambo, wakaamua kwa utashi wao na hamu zao na fikra zao. Matokeo yake kilichotokea ni tofauti na walivyofikiria wao. Attakhadhnahum sikhriyan, je, tumewafanyia mzaha? Tumewafanyia maskhara kwa kuambia kuwa atakayetenda maovu motoni, atakayetenda mema peponi, halafu huku tunakuja kubadilisha ilikuwa joki, tunawazuga? Hapana, bal zaghat anhumul absaru, yamewapotosha maono. Amzaghat anhumul absaru, au yamewapotosha maono. Hii ni lugha nyepesi kaizungumza Mwenyezi Mungu, hakutumia lugha kubwa, na ndo kawaida wakati mwingine jambo linakuwa zito halafu yanazungumza lugha nyepesi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kujiamini, almu'minu salamu almu'minu almuhaimin, na anayejiamini anaweza kuzungumza jambo kwa lugha nyepesi kabisa. Kama vile mnashindana kwenye mambo ya mpira, bwana kesho tunakufungeni. Sasa nyie mshalala goli mbili, mmewala sendi uwanjani na kwenda kupumzika, utakuja kuniambia. Anazungumza kwa kujiamini kupita kiasi, anaifanya lugha nyepesi. Na wale watu wa martial art wanaojua kupigana wale, sasa unamtisha wewe, nitakupiga mimi nani? Anasema wewe bwana, wewe unaweza kupiga mtu wewe, hata kuku kumkamata na kushinda kitoroka, unaweza kumpiga mtu? Kwa heri, mimi nakwenda zangu. Anazungumza kwa lugha nyepesi kwa sababu anajiamini. Sogea hapo, peleka kikono chako, kama hujatafuta bandage dakika 5 zijazo. Tumefahamiana? Kwa hivyo mwenye uwezo, mwenye kujiamini anazungumza wakati mwingine kwa lugha nyepesi mahala pa uzito mkubwa kabisa. Amzaghat anhumul absar, je, tumewafanyia mzaha au yamewapotosha maono? Inna dhalika, hakika jambo hilo la haqqun, ni kweli, ni haki. Takhasumu ahli nari, kuhasimiana, kugombana watu wa motoni, hilo ni jambo la haki, lazima watagombana. Tofauti na watu wa peponi. Watu wa peponi hawagombani. Aliyepata kingi, aliyepata kidogo, aliyepata kingi hatomdharau aliyepata kidogo, na aliyepata kidogo hatomuonea choyo aliyepata kingi. Wanazana ma fi sururihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilina, tutawaondolea katika vifua vyao madukuduku yote, watakuwa ndugu kwenye viti wanatazamana. Tofauti na hapa duniani, mwenzako ana gari nzuri, una baskeli, kakurushia tope kwa bahati mbaya tu, ndio shapata hao, Si hatuna haya bwana, Mungu nipe na mimi niringe. Unaona, una neno kidogo ndani ya. Na mwingine anaendesha gari, halafu na mtu mwenye baskeli mbele anampigia honi popo, haondoke. Watu wanaendesha baskeli nao, hii barabara nafikiri imetengenezwa kwa ajili yao, wapite vichochoroni huko. Huyo Duniani tuko namna hiyo. Lakini akhera watakaopata pepo hawatakuwa na hayo, yataondolewa yote. Lakini watakaopata moto, Mungu atuepushe nao, watakuwa na mengi kuliko haya mizozo, hii mizozo ya duniani, kwa sababu itakuwa nayo kugombana ni sehemu ya adhabu. Inna dhalika, hakika jambo hilo la hakun, ni kweli la haki, takhasumu, kugombana, ahli nari, watu wa motoni, kwa sababu ni sehemu ya adhabu, basi wache wagombane, wasielewane. Qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, ana mundhirun, mimi ni muonyaji. Waambie hakika si vinginevyo, wewe Muhammad ni muonyaji. Sema mimi ni muonyaji, natoa maonyo, natahadharisha watu, wakifanya mabaya yatawakuta malipo mabaya. Hiyo ni moja katika kazi za mitume na za watu wa mawaidha. Nimekwambieni kimsingi kazi ya mtume yoyote yule na mtoa mawaidha yoyote, shekhe, mwana wa chuoni, ni mbili tu: kuonya na kubashiri. Yani kuwaonya watu kwamba mkifanya mabaya mtapata malipo mabaya, na kutoa bishara ya kuhamasisha watu wafanye mema na kuwaambia mkiyafanya mema mtalipwa mema. Hizo ndo kazi mbili za msingi katika dawa. Zinatoa matawi mengi huko pembeni, lakini kubwa za msingi. Ndio maana wama arsalnaka illa bashiran wa nadhira, hatujakutuma isipokuwa mtoa bishara na mtoa maonyo. Hizo ndo kazi kubwa. Na nikasema kwenye mawaidha tunatofautiana. Kuna baadhi tunaelemea kwenye maonyo sana, na ndio wengi.
Kwamba mtu mawaidha yake yote ni kukataza tu, ni ukali tu, mwanzo mwisho, tangu kaanza kazi mpaka anaondoka duniani, yeye kazi yake ni kupiga kelele za kuonya na ukali na nini. Na wako wengine kazi yake ni bishara tu, kuhamasisha watu, kuwatia watu matumaini na nini, mwanzo mwisho mpaka anaondoka duniani. Na kuna wengine wanachanganya, kuna siku anakuwa mkali, kuna siku anakuwa mhamasishaji, kuna siku mwonyaji, anakwenda huku na lakini hata hivyo inategemeana na hulka za mtu na uwezo wake wa kufikisha ujumbe. Wengine akizungumza pepo anakuwa hana uwezo mzuri wa kuhamasisha watu, lakini akizungumza moto anakuwa na uwezo mkubwa wa kuhamasisha watu, kuwakataza maovu. Kuna mwingine kinyume chake, kwenye mambo ya kukemea anakuwa laini, kwenye mambo ya kuhamasisha anakuwa mzuri, na mwingine anaweza zote kwa mujibu wa tabia za mtu. Lakini tunatakiwa tujitahidi kubalance hili uliweze na hili uliweze. Na kama unapanga mihadhara ya pamoja, uchukue watu wa aina zote. Isiwe wewe una mihadhara wiki nzima mahala, alafu watu wako wote ni wale wakali tu mwanzo mwisho, au watu wako wote ni wale wa kubembeleza tu, hey, ndugu Waislamu naacha sala nyie. Wote mwanzo mwisho, nawe sio. Uweke watu wanaoleta ukali kidogo na uweke watu wanaoleta upole kidogo, upate mixture. Sasa hapa awaambie qul, sema, innama, hakika si vinginevyo, ana mimi mundhiru, ni mwonyaji. Wama min ilahin, na hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Allah, alwahidu, mmoja, alqahar, mwenye nguvu zote, au neno jingine si zuri, mtemi. Maana mtemi ukipeleka kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kama vile maana neno mtemi katika Kiswahili limekuja katika maana mbaya. Kwa hivyo qahar, mtenza nguvu, walisema tu zamani, yani mwenye nguvu zote, hakuna linalomshinda. Nairudia, qul innama ana mundhirun, sema si vinginevyo mimi ni mwonyaji. Wama, kwa hivyo shauri zenu na kuonyeni, hamkusikia yatakukuteni. Wama min ilahin, na hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Allah, alwahidu, mmoja, alqahar, mwenye nguvu zote, hashindwi na jambo. Sasa shauri zenu, kama hamtaki kusikia mtakutana naye huyo, litakalowakuta mie simo. Halafu anamweleza kwa njia badal, rabbu samawati wal ardhi, huyo illa Allahu alwahidu alqaharu rabbu samawati. Ndio maana hiyo rabbu imekuwa na dhumma kufuata ile Allahu alwahidu alqaharu rabbu. Sisi wengi wetu rabbu tumezoea kuitia kisra, rabbi rabbi rabbi, kwa sababu ndio mara nyingi imekuja hivyo. Na kwa hivyo mara nyingine unakuta mtu anasoma hapa hakuangalia vizuri, sema rabbi samawati wal ardhi, ataitia kisra kwa sababu ya mazoea tu. Lakini si kila mahala ni rabbi, wakati mwingine rabbu, wakati mwingine rabba, wakati mwingine falyabudu rabba hadha albaiti, wakati mwingine rabbi, wakati mwingine rabba, wakati mwingine rabbu, Itategemea na nafasi yake ya kinahau au grammatical position kama wanavyosema Waingereza. Rabbu samawati, basi huyu ndio Mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo baina yake, al-azizu, mshindi, al-ghaffaru, mwingi wa msamaha. Zote sifa zake hizo. Rabbu samawati wal ardhi wa ma bainahuma, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, vyote ni vyake, anaviendesha yeye kwa uwezo wake na nguvu zake, vilivyomo mbinguni na ardhini na vilivyo baina yake na mbingu yenyewe na ardhi yenyewe, vyote ni vyake na vyote anaviendesha yeye. Katupa uhuru kidogo tu tujifarague, tena sisi tunazidi kupita mpaka. Halafu Al-Azizu, mshindi, hajawahi kushindwa na jambo lolote, na hashindwi na hatashindwa na jambo lolote. Aliachie tu liende, lakini si kwamba limemshinda. Ni kama mtu aliyekwenda sokoni ana pesa za kutosha, hanunui kila kitu. Sio kwamba vile vilivyoko sokoni hawezi kuvinunua, hataki vingine kuvinunua kama ana uwezo wa kutosha. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mengine hataki tu kuyaingilia na yaache, lakini si kwamba yanamshinda, hakuna linalomshinda. Lakini pia anatoa matumaini, Al-Ghaffaru, mwingi wa msamaha, anasamehe sana, anasamehe sana Mwenyezi Mungu. Kasema mwingi wa kusamehe, kwa manake wewe ukirudi kwake ukatubu, matarajio ya kusamehewa ni makubwa kuliko matarajio ya kuto kusamehewa.
Na hii ndio inatoa nafasi ya kwamba watu wasikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote ukitubu. Weka tamaa ya kusamehewa, usiweke hali ya kukata tamaa, sitosamehe. Ndio Ghaffar, ili watu wapate kurudi kwake. Sema hii ni habari kubwa sana ninayotaka kuileta sasa hivi. Inakuja habari kubwa, kila binadamu anatakiwa habari hii angalau kwa ufupi aijue. Qul, sema huwa nabaun adhimun, hii ni habari kubwa sana. Habari kubwa zinaonekana ziko mbili katika Qur'an, zinaweza kuwa na nyingine, lakini mbili zinaonekana wazi. Moja ni ile habari ya kiyama, amma yatasaaluna anin nabail adhimi, kuhusu nini wanaulizana? Kuhusu habari kubwa, ni habari ya kumalizika ulimwengu. Hiyo ni habari kubwa sana, manake maharibiko yote ni madogo yakilinganishwa na kuharibika kwa ulimwengu. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi idha shamsu kuwirat, nini na nini, kila kitu kitavurugwa, kitaharibiwa. Basi habari kubwa hiyo. Na habari nyingine kubwa ni ya mwanzo wa ulimwengu. Vipi Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu na Adam na Hawa alivyowaleta duniani na mambo mengine yaliyohusu malaika na Ibilisi. Nayo ni habari kubwa, kwa sababu ndio chanzo cha kukaa sisi katika ulimwengu huu kwa namna hii tuliokaa. Kwa hivyo habari kubwa ni ile ya mwanzo na habari kubwa ni ile ya mwisho. Hizi ndio habari kubwa. Ziko nyingine zinafuata, lakini katika ukubwa wa habari ni ile ya mwanzo wa ulimwengu na ile ya mwisho wa ulimwengu. Qul, sema huwa nabaun adhimun, hiyo ni habari kubwa. Antum anhu mu'riduna, nyinyi kuhusu habari hiyo mmeipuuza, ni wenye kuipuuza, hamuizingatii kabisa. Ikiwa ni ya kiyama mkiambiwa mzingatii, ikiwa mwanzo wa ulimwengu mkiambiwa hamzingatii, mnapuuza, mnaona ni mambo madogo. Si madogo, makubwa, kwa sababu lililotuingiza sisi ulimwenguni ni kubwa, na litakalotutoa sisi ulimwenguni nalo ni nini? Kubwa. Sasa vipi linakuwa dogo? Ndio kama mtu aliingia katika nchi ya ugenini halafu akaondoka, asema siku ninazozikumbuka waziwazi ni siku ile ambayo niliingia katika nchi ile na siku ambayo niliondoka katika nchi ile. Unazikumbuka waziwazi kwa sababu ni habari kubwa sana hiyo. Kwa hivyo na siku ya kuja ulimwengu ni habari kubwa, na siku ya kuondoka ulimwengu ni habari kubwa. Lakini nyinyi mnayapuuza, hamjali mwanzo wala hamjali mwisho, mmo ndani tu katikati. Makana lia, haikuwa kwangu mimi min ilmin, elimu yoyote, bil mala'il ala, kwa lile jopo la juu, idh yakhtasimuna, walipokuwa wakizozana. Jopo, kamati, tume, kikao. Waambie mtume kwamba wewe hukuwa na elimu yoyote juu ya lile jopo la juu, kikao cha juu walipokuwa wakizozana. Malaika ndo almalaul a'la, kikao cha juu kabisa cha malaika, walikuwa wakivutana pale walipoambiwa na Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitafanya katika dunia hii mwakilishi wangu atakayetawala ulimwengu. Wakaja wakasema, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdi rabbi bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yani wale malaika walipoambiwa atakuja mtu duniani atawale viumbe kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, wakasema itakuwa sawa sawa hiyo. Wakasema kama Mungu kaamua sawa sawa, hata sio sawa sawa. Wakaanza kuvutana, wanahasimiana wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wana rekodi ya viumbe wengine walioishi kabla binadamu, walimwaga damu, wakafanya uharibifu, na historia inasema ni majini waliishi kabla hapo. Ndio maana wakasema qalu atajalu fiha, wakasema utajalia katika hii dunia man yufsidu fiha, atakayefanya uharibifu humo ndani, wayasfiku dimaa, na kumwaga damu. Swali, malaika walijuaje kwamba utatokea uharibifu na umwagaji damu? Kwani malaika wanajua mambo ya ghaibu na mambo ya mbele? Elimu yao si ya ghaibu, wao wanajua mambo ya nyuma na mambo yanayotokea. Kwa hivyo ina maana walishaona huko nyuma viumbe wengine waliofanya uharibifu na kumwaga nini na kumwaga damu. Kwa hivyo wakajua na huyu anayekuja atafanya yale yale.
Wamezozana wenyewe kwa wenyewe malaika. Lakini waambie wewe Muhammad, mimi sikuwa na ujuzi na kikao hicho kabisa. Kanaambia Mwenyezi Mungu. Nani atakijua kikao hicho? Sisi tungekijuaje? Au malaika walijadili hayo kabla hata huyo Adam hajaumbwa. Nani sasa atajua habari hizo? Si mpaka atuambie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio maana yake. Akasema tunarudi kwenye chanzo cha ulimwengu. Ma kana liya min ilmin, haikuwa kwangu elimu yoyote, bil mala'il ala, kwa jopo au kikao au kundi, al a'la la juu. Ndio ile qala al mala'u, likasema jopo au tume au kamati, min bani Israila, katika wana Israeli, al mala'u min qaumi Firauna, na alikuwa na jopo lake na vikao vyake. Sasa hii mala ni kikao cha malaika. Idh yakhtasimuna, walipokuwa wakihasimiana wakizozana, kila mmoja anatetea hoja yake. Wengine wanasema bora aje, wanasema bora asije. Kwa kikao kilikuwa kina mivutano mikubwa sana. Waambie mimi sikuwa nikiyajua hayo, Mwenyezi Mungu ndo kanambia. In yuha ilayya, hakuna wahi kwangu illa isipokuwa annama, kwamba mimi ana nadhiru mubin, mimi ni mwonyaji wa wazi kabisa. Ndio wahi niliopata mpaka sasa, nitoe maonyo tu, sina kitu chengine. Na elimu hizo mimi sijui. Na wanasema asili yake Mayahudi walituma watu kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tueleze kabla Adam kuumbwa malaika walizungumza nini? Kwa hivyo Mtume anaambiwa wajibu, mimi sina habari hizo mpaka anaambia Mwenyezi Mungu, sikuwepo wala sijui. Maana Mayahudi pale Madina walikuwa hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipohamia akakubalika, wakawa wanafanya kila anachokochoko afukuzwe pale. Sasa walikuwa wanaambia watu, huyu hajui chochote, mbumbumbu, kamuulizeni hili kama anaweza. Muulizeni kuhusu roho, muulizeni kuhusu Ashabul Kafi, muulizeni kuhusu Dhulqarnaini, muulizeni. Wakapeleka maswali mengi sana. Na Mtume sallam akasema mimi siyajui mpaka anaambia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo anamletea sasa. Waambie hivi, wayasalunaka anil qarnaini, an dhil qarnaini, wayasalunaka, wayasalunaka, wanakuuliza, wanakuuliza, jibu. Na pia imesaidia kuonesha kuwa hayatoki kwenye kichwa chake, kwa sababu amesema mimi siyajui. Kwa hivyo ni dhahiri anatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwamba ikatumwa. Idh yuha in yuha ilayya, hakuna isipokuwa wahi kwangu, illa isipokuwa annama, kwamba mimi ana nadhirun, mimi ni mwonyaji mubin wa wazi kabisa na waonya watu. Sasa habari zenyewe ni hizi. Idh qala rabbuka lilmalaikati, aliposema Mola wako kuwaambia malaika, inni khaliqun basharan min tinin, mimi nitaumba mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomsawazisha kumfanya sawa sawa, wanafakhtu fihi, na kumpulizia ndani yake, min ruhi, katika roho yangu, faqa'u lahu sajidina, angukeni kwa ajili yake kusujudu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakasujudu malaika wote kwa pamoja, illa iblisa, itakuwa Iblisi istakbara, alijiona mkubwa, wakana minal kafirina, akawa katika makafiri. Aya hizi nimezisoma kwa wingi zaidi kwa sababu kisa hichi kimejirudia kwenye Qur'ani katika sehemu tofauti tofauti na ni maarufu, kinajulikana. Hakuna haja ya kwenda mno katika kisa hiki, ingawa kuna baadhi ya watu wanapenda sana kila ukitafsiri uanze tena upya kama vile hujawahi kusema. Na hili linatokana na nini? Linatokana na mambo mawili. Moja, wanaona raha watu ukisimuliwa lile jambo, sasa wanataka ile burudani. Na mimi katika watu ambao sipendi kutoa burudani, sababu ningetaka kutoa burudani ningekuwa mwanamuziki, sauti ninayo na mashairi najua kuyatunga. Mimi napenda kufundisha. Lakini la pili, wakati mwingine watu wanakuwa kama vile hawaamini walichokifahamu mwanzo, wanataka wasikie na wewe unasema nini kuhusu jambo hili, labda kuna jipya utawaambia. Lakini habari ambayo miaka na miaka inasemwa na takriban watu mbalimbali wanaizungumza na wengine wanaisikia wanakuielewa, lakini kila mtu anataka tena irudiwe rudiwe kila wakati. Narudia hapa, idh qala rabbuka, wakumbushe aliposema Mola wako, aya 71, lilmalaikati, kuwaambia malaika. Na nimekwambia ni neno malaika katika Kiarabu ni wingi, sio mmoja. Mmoja anakuwa malakun, wakiwa wengi malaika. Qul yatawaffakum malakul mauti, sema atakutimizieni muda wa kuishi hapa duniani malaika wa mauti, malaku. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako na malaika mmoja tu huyo. Lakini kule yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, hao ndio wengi. Malaika tunakuwa wengi, malaku anakuwa huyu mmoja. So hapa idh qala rabbuka lil malaikati, lakini sio Waswahili tushakwenda kinyume, malaika akiwa mmoja malaika, wakiwa wengi malaika. Sasa ikitajwa hivyo, na hata haya manyoya kwenye mwili tunaita pia malaika alinisimama. Imeshakuwa sasa ikitajwa malaika, wewe unafikiria tu mmoja, unafikiria wengi, unayachanganya. Siku nilikuwa nasema ile tafsiri ya kwamba idh qalatil malaikatu ya Maryamu, waliposema malaika ewe Maryamu. Waliposema, yakafikiri malaika ni mmoja. Ile Ali Imran walisema malaika wengi. Ya malaika mmoja iko kwenye suratu Maryam yenyewe, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahbalaki ghulaman zakiya. Ana yule ni mmoja, lakini ku idh qalat almalaikatu ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i marakina, walikuwa wengi. Kwa hivyo malaika katika Kiarabu ukisha kuipeleka hivyo wanakuwa wengi, malakun ndo anakuwa mmoja. Lakini sio Swahili malaika mmoja, malaika wengi. Kama tulivyosema ng'ombe akiwa mmoja ng'ombe, wakiwa wengi ng'ombe. Mbuzi wakiwa mmoja mbuzi, wakiwa wengi mbuzi. Kuku akiwa mmoja kuku, wakiwa wengi. Paka akiwa mmoja paka, wakiwa wengi paka. Nyumba ikiwa moja nyumba, nyumba zikiwa nyingi nyumba. Zikiwa kubwa au zimezidi kiwango ndo majumba, na zikiwa nyingi kupita kiasi za kushangaza mijumba, na zikiwa ndogo vijumba. Haya, twendeni. Idh qala rabbuka lilmalaikati, aliposema Mola wako kuwaambia malaika, inni, hakika mimi, khaliqun, nitaumba, basharan, mtu, min tinin, kutokana na udongo. Na neno bashar manake hisia, mtu mwenye hisia zake, ukimgusa anatutumka, pakiwa na tatizo anaondoka, ndio bashar. Pia bashar inatumika kwa maana ya ngozi, iltiqau basharatai rajuli wal mar'ati, kukutana ngozi mbili za mwanamke na mwanamume, bashara. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, na msende nao ngozi kwa ngozi na hali ya kuwa nyinyi mmefanya itikafu misikitini. Ngozi kwa ngozi ishafahamika. Watu wanataka tafsiri, tuyaache basi. Inni khaliqun bashara min tini, mimi nitaumba mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaitu, nitakapokwisha msawazisha, yani kumweka sawa, ndio sawa. Fa khalaqa fa sawa, kaumba akasawazisha, yani akaweka sawa sawa sawa. Ni kama hawa mafundi anapopiga ule mkono plaster ile kijiko kile, anasawazisha, kwa sababu mwanzo alipeleka tu papa, alipeleka tu ile nini saruji pamoja na mchanga ba, sasa inaleta manundu manundu ile, lazima tena upige mwiko kwa ajili ya kusawazisha. Kwa faidha sawaitu, nitakapomsawazisha kwamba hapa pana macho, hapa pana pua, hapa kitovu, hapa masikio, hapa hivi, nitakapomtengeneza nikamrekebisha sasa. Wanafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake, min ruhi, kutokana na roho inayotoka kwangu. Maana roho inatoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Wayasaluna kani ruhi qul ruhu min amri rabbi, waambie roho inatoka na amri ya Mwenyezi Mungu. Ile kun fayakun, tembea ukatembea, kuwa hai ukawa hai. Kisha Nabii Musa alipoambiwa itupe fimbo yako itageuka nyoka, ni amri ya Mungu kuitia roho kwenye fimbo ikawa nyoka, sababu fimbo haikuwa na roho ya kuweza kutembea. Fa idha sawaitu, nitakapoisawazisha, nitakapomsawazisha, wanafakhtu fihi min ruhi, na kumpulizia ndani yake roho yangu, maana yake roho itokayo kwangu, arruhu minni, faqa'u lahu, angukeni kwa ajili yake, sajidina, hali yako mnasujudu.
Sio msujudieni, kasema faqa'u, angukeni, lahu, kwa ajili yake, sajidina, mnamsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuumbwa Adam, sio mnamsujudia Adam. Ile sujudu li Adama, takdiri yake sujudu li ajli Adama, sujuduni kwa ajili ya nani? Ya Adam. Ni kama ulikuwa na kesi alafu ukatangaziwa ghafla kesi imefutwa, unasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, unasujudia kesi, unamsujudia hakimu, au unamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kesi ile kufutwa? Faqa'u lahu, angukeni kwa ajili yake kuumbwa yeye. Kwa hivyo mnamsujudia Mwenyezi Mungu. Sajidina, hali ya kusujudu kwa ajili lile tukio ndio lilokufanyeni msujudu, lakini anayesujudiwa ni yule aliyekuumba. La sujuda illa lillah. Na katika sura Yusuf imekuja vile wakharru lahu sujada, wakaporomoka kwa ajili yake Yusufu kusujudu wote, baba yake, mama yake na ndugu zake 11. Warafa abawaihi ala al-arshi waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Kwa hivyo asujudu lahu, kwa ajili yake, angukeni kwa ajili yake kumsujudia Mwenyezi Mungu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una, wakasujudu malaika wote kwa pamoja. Ajmauna, kwa pamoja, yani si mmoja mmoja. Ndio maana taukidi zimekuja mbili. Fasajada almalaikatu, wakasujudu malaika kulluhum, wote, hakuna aliyeacha. Halafu ajmauna, kwa pamoja, sala ya jamaa. Ile ajmauna inaleta ile sijida imekwenda kwa pamoja. Ile kulluhum inaonyesha kwa malaika wote, hakuna aliyeacha kusujudu. Ndio maana kwa kulluhum ajmauna pana mambo mawili, wote na kwa pamoja. Yani hapa kwa mfano tukisema kila mtu asujudu, alafu kila mmoja akasujudu kwa dakika yake, itakuwa sote tumesujudu, lakini si kwa pamoja. Kwa pamoja mnakwenda nyote. Kwa hivyo malaika wote walisujudu na walikwenda kwa pamoja. Ndio maana ile kulluhum na ile ya pili ajmaun. Tumefahamiana maana ya ajmauna. Neno ajmauna limeongeza maana. Angesema fasajada almalaikatu kulluhum, wamesujudu malaika wote bila kusema ajmauna, inawezekana kila mmoja alisujudu kwa wakati wake. Angesema ajmauna kwa wakati mmoja kwa pamoja. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun illa iblisa, isipokuwa Ibilisi, yeye hakusujudu. Kamvua hapa illa iblisa. Na hapa pana mjadala kidogo wa kitauhidi baina yetu sisi na watu wa dini nyingine. Watu wa dini nyingine wanasema Ibilisi alikuwa malaika, alafu akakataa kusujudu, akalaaniwa. Sisi tunasema Ibilisi hakuwa malaika, kwa sababu malaika hawana uwezo wa kukataa amri ya Mwenyezi Mungu. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Kwa hivyo Ibilisi si malaika. Lucifer wanamtaja katika vitabu vyao kwa jina la Lucifer au Losafa, asiyekuwa na usafi. Ibilisi ni mtu mchafu. Na kwenye vitabu vyetu vingine anatajwa kwa jina la Abasajida, baba wa kusujudu. Aliitwa hivyo kwa sababu alikuwa akisujudu sana hapo mwanzo. Ilipofika habari tu za kusujudu kwa ajili ya Adam ndo akagoma. Habari hii miaka yote nasema tangu tuko wadogo sisi tunafahamishwa, lakini nimegundua kila nikizungumza mie watu kama vile ndo mara ya mwanzo wanaanza kuisikia. Sijui kwa nini yake. Umependeza bwana Usama. Kila ukikizungumza kitu watu wanakuwa kama ndo kwanza wanakisikia tena. Kuna mambo hayajajengwa vizuri, hayajaimarishwa vizuri katika dini yetu ya Kiislamu. Tunazungumza kama hikaya. Illa ibilisa, isipokuwa ibilisa. Na kiko qiraa dhaifu hakikubaliwi, kinasema illa ibilisu kwa dhumma. Qiraa cha fatha ndo kikubwa, illa ibilisa, isipokuwa ibilisi. Istakbara, alijiona mkubwa. Na kwa sababu yeye si katika malaika, ndio maana unasema illa ibilisa, kwa sababu kufasajadal malaikatu, wakasujudu malaika tu, kulluhum ajmauna. Ungesema illa ibilisu, isipokuwa ibilisi, ile ukiitia dhumma ibilisu itakuwa ametoka kule kwenye fasajadal malaikatu, na itakuwa ibilisi naye ni katika malaika ukimtia dhumma. Lakini illa ibilisa ukimtia fata, ibilisa si katika malaika. Na ndio maana qiraa chenye nguvu illa ibilisa, sio illa ibilisu.
Ukitia illa ibilisu maana umemweka kwenye kundi la malaika. Illa ibilisa umemtoa. Inaitwa istithna munqati. Tutaieleza katika namna zake za kinahu kwa wakati mwingine. Istakbara, alijiona mkubwa. Istakbara, alifanya kiburi, yani alijiona yeye mkubwa, hawezi kusujudu kwa kuumbwa Adam kinyangarikata kidubwana kidogo, akajiona yeye ana cheo kikubwa. Wale malaika walikubali kusujudu kwa sababu ile ni amri ya Mungu, sio amri ya Adam. Ingekuwa Adam ndo katoa amri sujuduni kwa ajili yangu, malaika wangekuwa na nafasi ya kukataa na Ibilisi angekuwa na nafasi ya kukataa. Lakini aliyetoa amri ni Mwenyezi Mungu, nisujudieni mimi kwa ajili ya kumuumba Adam. Kwa hivyo ukikataa, umekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Kwa hivyo istakbara, akajiona mkubwa kuliko Adam, lakini matokeo yake kumbe anajiona mkubwa kuliko Mungu, kwa sababu aliyetoa amri ile ni mwenyewe Mwenyezi Mungu wala si Adam. Wakana minal kafirina, na alikuwa miongoni mwa waliokufuru. Tufike hapa, tutakuja kuanza hapo illa ibilisa istakbara wa kana minal kafirina katika darsa ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.